E bwana Feisal Stephane Aziz Ki, deni zito la watesa, au sio bwana? Ni kwamba ligi kuu Tanzania bara imesimama huku baadhi ya mastaa wa timu mbalimbali wakitembea, lakini kukiwa na mambo ambayo hayaeleweki katika maisha yao ya uwanjani na hata nje ya uwanja. Msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League umekuja na mambo yake, lakini kwa mastaa waliokuwepo waliopita wamegeuka kupambana ili kuweka mambo sawa kabisa, ili hali walioingia msimu huu wakitaka kufanya mambo yao. Mastaa waliotesa msimu uliopita akiwemo Feisal Salum Feitoto Abdalla wa Azam FC, lakini pia Stephane Aziz Ki wa Young Africans na Waziri Junior wa Dodoma Jiji. Na Stephane Aziz Ki wa Young Africans msimu huu umekuja ukiwa na kibarua cha kurejea kile walichokifanya msimu uliopita walipomaliza katika tatu bora ya wafungaji. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, nikwambia nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. Na katika msimu huu Aziz Ki alimaliza katika msimu huu Stephane Aziz Ki alimaliza kinara wa mabao akifunga mabao 21 na kuipa Young Africans ubingwa wa tatu mfululizo, huku Feisal Salum Feitoto Abdalla akishika nafasi ya pili akiwa amefunga mabao 19 na kuiwezesha Azam FC kumaliza nafasi ya pili na kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, ilhali Waziri Junior Shemtembo akiwa na mabao matatu na akiwa watatu na akiwa amefanikiwa kufunga mabao 12, kitu ambacho kinawashangaza wapenzi wa michezo, wapenzi wa burudani mbalimbali, kipa ambacho pengine kimeweza kuwasibu mpaka wanapitia katika hali hii ambayo wanaipitia kweli kweli. Ni kwamba mbali na kuwa vinara wa mabao wakali hao waliasisti pia Stephane Aziz Ki mara 4 akishika nafasi ya pili nyuma ya kinara Kipre Junior aliyekuwa wa Azam FC, huku Feisal Salum Feitoto Abdalla akiwa na asisti 7 na Waziri mara 2. Lakini pia hata hivyo, wakati ligi ikiwa raundi ya 13 msimu huu, wakali hao na wengine waliofunika msimu uliopita mambo si mazuri kabisa kivile, kwani Stephane Aziz Ki amefunga bao moja tu dhidi ya Pamba Jiji na kuasisti mara 2. Feisal Salum Feitoto Abdalla akiwa na mabao 4 na asisti 4 vile vile, na Waziri akiwa na bao moja kabisa. Mchezaji mwingine aliyefunika kabisa msimu uliopita Maxi Mpia Nzengeli aliyefanikiwa kufunga mabao 11 na asisti 2. Angalau msimu huu anapambana akiwa na mabao 3 na asisti 2, mambo ambayo liliwaibua wadau mbalimbali waliozungumza kwamba licha ya kuwa ni mapema kuanza kuwajadili, lakini mastaa hao wana kibarua cha ziada, kibarua kizito kweli kweli. Star wa zamani wa Simba Sport Club Steve Mapunda, jina maarufu anaitwa Garicha, amesema kwamba ni muhimu kwa wachezaji kulinda kiwango chake, kile walichokifanya msimu uliopita kiwe na mwendelezo, kwani ni wachezaji wazuri na wana vipaji bora kabisa. Pamoja na hayo lazima wavitumie vizuri hata mazoezini, kitu ambacho waliweza kukizungumza kutokana na mastaa hao kuona au kuonekana viwango ambavyo walikuwa navyo msimu uliopita kushuka kweli kweli na kuto kuonesha ule ukali ambao walikuwa nao msimu uliopita. Feisal ambaye alifanikiwa kufunga mabao 19 na asisti 7 akiwa na kikosi cha Azam FC, lakini pia Stephane Aziz Ki the Master Key akiwa na mabao 21, mchezaji ambaye alitikisa kweli kweli msimu uliopita na kufanikiwa kuchukua kiatu cha ufungaji bora wa ligi kuu ya NBC Premier League na kuifanya Young Africans kuchukua ubingwa wa tatu mfululizo, lakini pia kuingia hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kuchukua kiatu hicho cha NBC Premier League. Mchezaji ambaye alionyesha ukali mzito kweli kweli katika msimu uliopita, sasa hauonekani kabisa, ni kama wametupwa katika shimo la mamba, ni kama wametupwa katika bwawa la mamba. Of course hawaonekani mpaka hivi sasa. Stephane goli 1 na assist 2, kitu ambacho kinamtesa kweli kweli. Pengine unaweza ukatuambia ipi sababu ambayo imeweza kumkuta Stephane Aziz Ki mpaka kiwango chake hakionekani tofauti na msimu uliopita. Lakini pia Vile vile Feisal Salum Feitoto Abdalla, bila kumsahau Shamtembo Junior, viwango vyao vya msimu walivyokuwa navyo msimu uliopita sasa ni kama havipo kabisa, ni kama hatuvioni kabisa. Ule ukali wa upachikaji wa mabao, ule ukali wa mahusiano ya nyavu, ya mahusiano yao na nyavu hayaonekani kweli kweli. Ipi sababu ambayo imeweza kuwakuta mastaa hawa wawili Feisal Salum Feitoto Abdalla, Shentem Junior, lakini pia Stephane Aziz Ki? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kwamba unikusi usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele uweze kujiunga nasi, lakini pia kushare video hii.